Naam, na wito kama huo umetolewa katika kaunti ya Trans-Nzoia baada ya Wizara ya Afya na kaunti hiyo kushirikiana msako ili kuhakikisha kwamba wanawanasa wanaokiuka sheria za kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Msako huo unawalenga wamiliki wa hoteli, maduka na baa. Hii ni baada ya kaunti hiyo kuendelea kuripoti maambukizi na kufikia watu 576. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Kutofuata masharti na sheria zilizowekwa ili kudhibiti msambao wa COVID-19 katika taifa hili hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia imefanya visa hivyo kuendelea kwenda juu, huku kamati ya usalama na maafisa wa afya wakikutana katika afisi ya kamishina wa kaunti ya Trans-Nzoia kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wenyeji wa mji wa Kitale na viunga vyake wanafuata masharti hayo. Mapema nilizungumza na waziri wa afya katika kaunti ya Trans-Nzoia na alikuwa na haya ya kusema.
Saa hii kama kaunti tuko na nambari kubwa sana kwa kaunti, hatukuamini itafika.